Masalaheri mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu, kwa moyo mkunjufu na kualika tena, karibu tutazame zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ama zile ambazo zinataraji kujiri, zikikujia pia kwa uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi mbalimbali. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na DOMINICK SALAMBA. Utakumbuka kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inazidi kushika kasi katika ule mwendelezo wake wa msimu wa mwaka 2022 2023. Tunavyozungumza jana, mabingwa wa zamani wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo Football Club. Lakini leo wananchi Dar es Salaam Young Africans wanashuka vitani dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali iko vipi? Tutazame kwanza kuanzia mchezo wa jana, namna ambavyo wapi ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa na wapi ambapo Namungo walipaswa kufanya ili kuhakikisha wanapata walau hata alama moja, lakini ikashindikana. Karibu tuzungumze na DOMINICK SALAMBA. Kaka kwema?
Safi, niambie.
Pole na majukumu.
Hata namshukuru Mungu.
Ibana, jana kwenye mchezo kiujumla, Namungo dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Namungo, kwa namna ambavyo umeutazama kwa jicho la uchambuzi, mechi ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo ilikuwa ni ya kiushindani sana ukiangalia, Namungo waliingia na nidhamu ya hali ya juu, wakiamini kwamba Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa wana kasi na wanaweza kushambulia kupitia kwenye flanks. Tunafahamu ubora ambao nao Mohamed Hussein, ubora ambao nao Shomari Kapombe, watu kama kina Okra na watu ambao wanapenda kukimbia, lakini mikimbio yao inakuwa ina madhara makubwa kwa timu pinzani. Kwa hiyo waliingia Namungo na system ya kwamba waende kwenda kuwa contain Simba, kwa maana kwamba waende kushambulia baada ya kuwa wameshambuliwa, na hata uwiano ambao ulikuwa nao kati ya sehemu ya ulinzi, kiungo na kushambulia, walikuwa na uwiano mkubwa kwenye sehemu ya kujilinda, lakini hasa wakiamini kwenye kupiga pasi fupi na kwenda kupunguza tempa mchezo ili kuwafanya Simba wasiweze kuendana kwenye ile kasi yao. Lakini mwisho wa siku Simba ni timu kubwa ambao wanaweza kutumia nafasi ambayo ilikuwa imepatikana kutokana na mpira mrefu ambao umepigwa unakwenda kwa Mohamed Hussein, lakini kwa upande mwingine makosa safu ya ulinzi wakiwa wametoka kwenye kushambulia Namungo, wakawa wana idadi ndogo ya walinzi, wakajikuta wanaadhibiwa na goli la Msifiri. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo Simba alifanikiwa kwa maana kwamba aliingia akijua kwamba Namungo atakuja kwa na kasi, lakini pia aliamua kutumia pembeni kwa maana kulia na kushoto ili kuweza kwa contain na akaweza kufanikiwa. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo Namungo kama wangeingia na plani ya kwenda kucheza, kwa maana kwenda kucheza, kwenda kufungua uwanja, lakini pia kwenda kudominate kwenye sehemu ya katikati, pengine wangeweza kuwasumbua Simba, lakini sehemu ya katikati walikuwa hawako imara, na ndio ilikuwa inapelekea muda mwingi sana mtu kama Kanuti alikuwa na uwezo wa kusogea kuja juu, kuja kuongeza idadi ya washambuliaji na kwenda kuleta shida kwenye safu ya kiungo na ulinzi ya Namungo na kufanya uwezo kwa dominate, na kama wangekuwa na umakini kama kina Kibu Dennis, maana yake wangeweza kupata matokeo makubwa zaidi ya goli moja ambalo wameweza kulipata.
Kwenye kila mtu anajiuliza ni kwa nini mwalimu alimweka nje top scorer wa Namungo Lusajo, na ukizingatia kwamba ni mtu ambaye kwanza ni mzuri katika kufunga, lakini anahitaji pia uwepo wake ili kuhakikisha kwamba anawapa ile pressure walinzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe ulimuelewa kwa namna gani mwalimu Hana Janza?
Mimi ninachokifikiria sawa, nimekuwa nikisikia malalamiko ya watu wengi kwamba kwa nini pengine mtu kama Banka, mtu kama Lusajo walikuwa wameanzia bench, lakini mwalimu Janza aliingia, aliheshimu Simba. Kwa hiyo alihitaji kuwa na kikosi ambacho kitakuwa kinatengeneza uwiano ulio sahihi kati ya kuzuia na kuweza kushambulia. Ndio maana akawa mwanzisha striker yule ambaye alikuwa anaweza kwenda ku contain watu wawili au watu watatu. Kwa hiyo sehemu kubwa alikuwa ame approach kwamba atakwenda kushambulia baada ya kuwa ametoka kushambuliwa. Kwa hiyo alikuwa anataka atengeneze uwiano wa namba, awe na idadi kubwa ya viungo na walinzi na watu ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kuchezea mpira ili pengine kuweza kupunguza kasi ya Simba. Akuingia kama kwenda kuiona Simba ni timu ambayo anaweza kwenda kupishana nayo. Akuingia kwenda kutengeneza mazingira ya one against one kwenye kila nafasi, kwa maana kwamba ana watu ambao wako bora ambao wanaweza kwenda kupishana ubora na watu wa Simba. Lakini aliingia akijua kwamba yeye ni timu ndogo, na kiangalia historia Namungo hajawahi kupata ushindi dhidi ya Simba katika mazoezi ambayo wamekutana. Kwa hiyo aliingia kwa hiyo hofu ya mchezo, ndio maana akawa ametengeneza kikosi ambacho kitakwenda kumpa walau afueni kwenda kuziba njia wanapokuwa wanashambuliwa, na kitu ambacho kwa upande mwingine alifanikiwa, lakini pia akufanikiwa wakati ambako alikuwa sana anataka atafute mpango mkakati wa kwenda kushambulia. Kama unakumbuka, shot on target ya kwanza ilipigwa baada ya kuingia Lusajo kwa kipindi cha pili ndio akapata, kwa sababu utakuta muda mwingi Namungo walikuwa wanakaa nyuma ya mpira na hata idadi yao ya washambuliaji walikuwa wanakwenda watu wachache, lengo lilikuwa ni kwa contain. Kwa hiyo naamini kwamba plani yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kutafuta alama moja. Alama moja hiyo unakwenda kupata vipi? Kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kucheza mpira, lakini pia wana uwezo wa kukaba endapo timu itakuwa haina mpira, ili kuwafanya Simba washinde kuwa comfortable na kutumia mashimo ambayo pengine yangeweza kupatikana. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ilikuwa ni game plan ambayo alikuwa ameiona sawa. Wakati mwingine game plan inapokuwa na feli ndipo mawazo mengi yanapokwenda kutokea. Pengine kama jana angeweza kufanikiwa hata ile Lusajo Isingeweza kuonekana. Kwa binafsi ulikuwa ni mpango wa mwalimu, lakini haukufanikiwa, akaenda kupoteza. Na sio siku zote ambazo unaweza kuwa na mpango ukaweza kufanikiwa kwenye mechi.
Ni kwa vipi kuto kuanza kwake Lusajo kuliwaweka salama zaidi walinzi wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Pale kuna vitu viwili. Unaweza kumtumia Lusajo ukaenda kuwafanya walinzi wa Simba washinde kuwa comfortable, lakini ukaenda kukosa uwiano kwenye kuzuia. Hiyo pia uweze kuangalia kwamba Lusajo anaweza kwenda kukuofa kitu kimoja, kwa maana kwamba uwezo wa kushambulia, uwezo kuwa na walinzi wawili. Lakini Lusajo yeye anaweza kuisaidia timu ikiwa haina mpira. Lakini je, ili Lusajo aweze kuwa bora kwenye eneo la kushambulia, anahitaji mipira ya namna gani? Kwa hiyo itakulazimu sehemu ya katikati uweze kuiachia, uweke watu ambao watakwenda kudevu mpira na kwenda kushambulia. Je, unapokwenda kushambulia, mashambulizi ikiwa hajafika mwisho, kuna watu ambao kwenda kuwazuia Simba. Kwa hiyo lazima uangalie vitu vyote viwili, kuona unapima kuangalia cost and benefit kwamba je, kipi ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hiyo aliangalia akaona kwamba inakuwa ni riski kubwa kuanza na Lusajo, kwa maana kwamba aende kufungua mchezo uweze kuwa wawazi, awe na nafasi nyingi za kufika golini, lakini pia naye atengeneze mazingira ya kuweza kuadhibiwa, kwa sababu hiki ni kitu kingine, au aingie asiwe na nafasi nyingi za kwenda kushambulia, lakini awe comfortable kwa sehemu ya ulinzi ambayo itamfanya asiweze kuadhibiwa na kutoka na alama moja. Kwa nafikiri ile ilikuwa ni game pale ambayo alikuwa ameitengeneza, lakini tunafahamu kwamba when it comes kwenye issue ambayo ya kwenda kushambulia, kwenye issue ambayo wanataka matokeo, Lusajo anakuwa ni mtu mzuri, hata Banka ni wazuri wa kuweza kusupport mashambulizi, kufanya zile acceleration na timu kuweza kupata mipira mingi na pengine kuweza kuitumia, lakini wakati huo timu inakuwa iko open kuweza kushambuliwa na kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo haya yote alikuwa ameangalia, akaopt pengine aende na approach ya kwenda kukaa nyuma ya mpira na kushambulia kushtukiza, ambayo vivyo haikuweza kufanikiwa pia.
Ni kwa mwanzoni wa msimu unaanza, mashabiki wa Simba ni kama walikuwa na matumaini na kikosi chao, lakini sasa hivi ni kama wameamua kufunguka sasa, hawaridhiki na kile ambacho timu yao inakionyesha uwanjani. Kwenye jicho la kishabiki unaweza ukasema yes, hawaridhiki na kile ambacho. Kwenye jicho la uchambuzi, ni kweli Simba hawachezi kama ambavyo mashabiki wanahitaji, au ni kwa sababu wapinzani sasa wameamua kuboreka, sasa hivi wako bora na wanaonyesha ushindani mkubwa?
Hapo juu kuna scenario mbili. Scenario ya kwanza, ukireflect Simba ya misimu mitatu nyuma iliyopita na ukija kuangalia na Simba ya saizi, kuna kitu kimepungua, na ndio ambacho watu wengi, mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilalamikia. Unajua Simba tumeweza kuiona ikidominate game. Simba wanacheza mpira wa kuvutia, mpira ambao wanamiliki wakati mwingi wa mchezo, wanacheza pasi nyingi sana na wanafunga magoli ambayo yanakuwa kwenye pattern mpira biliani.
Mpira biriani.
Ndio staili yao ya kucheza. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamekuwa na huo utamaduni, wanapenda kuona wakati mwingi wakidominate game. Ilikuwa sio rahisi kuiona Simba ikishambuliwa mara kwa mara. Yaani ilikuwa ni ngumu kuweza kuifikia safu ya ulinzi na kutengeneza mazingira ya one against one, lakini wao walikuwa wanashinda. Lakini pia si utamaduni wa Simba kushinda goli moja mara kwa mara, tunataka kuona magoli matatu, magoli manne. Kwa hiyo ukienda kwa fakta hizo na ukija kuangalia ambapo Simba sasa imekuwa ikicheza, kuna kitu kimepungua. Sasa Simba anakuwa ana struggle kupata matokeo, atengeneza nafasi nyingi za wazi, anafunga sio magoli mazuri sana, anafunga magoli magumu ambayo sio utamaduni wao kuweza kuyafunga. Wamezoea kufunga magoli ambayo yanaonekana, yani goli unaanza kuliona kwenye pasi ya tano kwamba inakwenda kwa goli, lakini sasa hizi magoli yale yamekuwa hayapatikani. Kwa hiyo wakiangalia hivyo, lakini pia kitu kingine wakiangalia na vile ambavyo timu nyingine zinafanya ambao wanacheza, pengine ukiangalia Yanga, ukiangalia Azam, ndiko mashabiki wanaibuka na hiyo hasira kuona kwamba pengine kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukashinda lakini ukawa hauna mchezo ambao watu ukaenda kuwafurahisha. Kwa hiyo kimsingi mimi nikiangalia kwa jicho la kiuchambuzi, kweli kuna kasi ambayo imepungua, kuna baadhi ya vitu vimeweza kupungua, na hasa baada ya miezi tatu kutoka hapo na mtu kama Chama ambaye amekuwa ni kama kiunganishi, ni kama kilanishi kwenye timu, ambaye alikuwa anatoa option nyingi sana kwenye timu, alikuwa anatoa nafasi nyingi za watu kuweza kufunga. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vimepungua, ndio maana mashabiki wanaibuka kuweza kuanza kulalamika, kwa sababu ukiangalia kile ambacho wanakiona pengine akilingana na kile ambacho alikuwa anakiona katika misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo ni hali ambayo ni ya kawaida kwenye mpira, hasa kwa mashabiki ambao walizoea kupata ladha tofauti na ile ambayo wanakuwa wanapata kwa wakati uliopo.
Uwepo wa Chama ni faida kwa timu na kukosekana kwake unakuwa na athari kubwa kwa namna ambavyo tunashuhudia kwenye mechi ambazo amekosekana. Ni kwa namna gani Simba wanapaswa kuliangalia hili, kwa maana kwamba kupatikana kwa mtu ambaye atakuwa anafanya kama ambavyo anafanya Chama pindi ambapo Chama atakuwa anakosekana?
Kuna vitu viwili, sio rahisi kupata mtu kama Chama. Yaani kumpata mtu mwingine kama Chama ambaye yuko vile kwa ile karibu ambayo anayo, uwezo wake, akili yake kubwa, maamuzi yake, ni mtu ambaye amekuwa ana vitu vingi ambavyo sio rahisi kwa mpira wa sasa kuweza kukutana na mtu kama huyo. Ni watu ambao wanakuwa na huo uwezo. Sasa kama unakuwa na mtu ambaye ni yani ana tabia za kipekee, maana Vitu viwili, either utafute mtu mwingine kama yeye ambaye ni ngumu, au utafute system ambayo utakwenda kuicheza pasipo kumtegemea yeye, unaona. Na ukiangalia katika mazingira sasa hizi, nafikiri njia sahihi ni hii ya pili, kwamba lazima watengeneze timu ambayo inaweza ikacheza, ikatengeneza nafasi, ikapata matokeo bila kumtegemea Chama kwa kiwango hiki, kwa sababu Chama ni binadamu. Chama ni mtu ambaye leo anaweza kawepo, si tu kwa maana ya kufungiwa, anaweza akapata majeraha ambayo akamweka nje kwa muda mrefu, na hasa ukizingatia muda ambao uko nayo. Kwa hiyo ilikuwa ni vema timu au klabu ya Simba waweze kuangalia namna gani sasa watakwenda kutengeneza Simba nyingine ambayo itakwenda kupata matokeo kiurahisi, tofauti na hii ambayo inakuwa inacheza ikimwangalia yeye kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho kifanye kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye ambako sisi wapo kwenda kwa sehemu nyingine.
Wakati tulikuwa tunatazama mechi ya Simba na Ihefu, alikuwa shabiki mmoja wa Simba, alikuwa na mpira ni Pape Ousmane Sakho. Kauli ambayo alitoa alisema mpasie Kibu tumlaumu. Yaani ni kama tayari nafsi zao zinaamini anapokuwa na mpira Kibu Dennis tayari mpira umepotea. Nini ambacho anakipitia Kibu Dennis kwa wakati huu ukizingatia msimu uliopita alikuwa ndo top striker?
Mimi binafsi yani nikimwangalia Kibu, nafikiri kwa nini watu wanamhukumu si kile anachokifanya, lakini wanamhukumu watu kulinganisha na watu wengine ambao walikuwepo kwa nafasi ambayo anacheza. Ukimfuatilia Kibu wa Mwadui, Kibu wa Mbeya City na Kibu wa Simba, sasa hizi Kibu wa Simba ameimprove sana. Anafanya kazi kubwa sana kwenye kiwanja, anasaidia timu kwenye kushambulia, anasaidia timu kwenye kukaba, anatengeneza nafasi, anafanya walinzi wafanye makosa, lakini uwezo wake ndio ule ambao uko nao. Lakini sasa watu wanachokitaka afanye beyond ya kile ambacho wanacho, na hasa wakireflect ambacho pengine alikuwa anakifanya Mugalu, alikuwa anakifanya Meddie Kagere, ambacho alikuwa anakifanya John Bocco wakati kwenye kiwango ambacho yuko kwenye piki. Kwa watu wanamwangalia Kibu wakimuhusianisha na hao watu watatu ambao walifanya makubwa kwenye klabu ya Simba. Sasa ukiwachukua watu watatu wote ukaenda kumvisha Kibu ukasema aweze kupatia kile kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna utofauti mkubwa uliopo kati ya Kibu na Meddie Kagere, kati ya Kibu na mtu kama Mugalu, kati ya Kibu na John Bocco ambaye alikuwa kwenye kiwango chake, hawawezi kufanana na hajafikia kwenye zile level za hao watu watatu. Kwa hiyo kama unaamua kumreti kwa kutumia huko utakuwa unamkosea. Kubwa tu hiki ambacho anakitoa ndicho ambacho anacho, ndio uwezo ambao anao. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akatumia kama second striker, kuna wakati anaweza akatumia kama ni mtu ambaye anakwenda kuitengenezea timu, kutengeneza uwiano ulio sahihi baina ya kushambulia na kushambulia. Kuna wakati anaweza kutumika kama mtu ambaye anakwenda kuwasumbua defense ili wengine waweze kufunga. Kwa hiyo nafikiri ni swala la benchi la ufundi wa Simba kumtumia katika matumizi ambayo si tu kwamba atakwenda kufunga, isipokuwa atakwenda kusaidia timu iweze kupata matokeo. Lakini kwa maana kwamba wakitaka awe na uwezo kama wa Moses Phiri ambaye anaufanya, awe na uwezo kama wa John Bocco na wengine, hiki kitu hakitawezekana na watamlaumu kila siku kwa sababu hawezi kufikia kule. Ndio unakuta hata ukimwangalia Kiombo ana kiwango kizuri sana, lakini ambacho kinakuja kuonekana hicho kwamba watu wanataka wamuone Kiombo mbele yake kuna Bocco, Kiombo kuna Mugalu, Kiombo kuna Meddie Kagere, kitu ambacho hakiwezekani. Hao ni vijana ambao bado hawajafikia kwenye level ambazo za kuwafanya wachukue Simba waweke mgongoni mwao na kupa matokeo.
Ni kwa vipi sasa lawama hizi za mashabiki, wadau wengine mbalimbali zinamuathiri Kibu Dennis, kwa sababu ukizingatia kwamba licha ya kutokufunga tu, lakini hata nafasi ambazo anazipata zimekuwa ni ngumu sana kuweza kuzitumia?
Nafikiri kwanza anatakiwa apate washauri wazuri, kwa maana kwa benchi la ufundi lazima waweze, kwa sababu wakati mwingine anakuwa na papara kwa sababu tu ya hizi kelele ambazo anazungumza, na yeye kama zimeanza kumuingia anataka sasa achukue hiyo pressure. Kwa hiyo ukichukua pressure, maana yake kuna wakati mwingine maeneo ambayo itakiwa ufanye utulivu, unataka kulazimisha ufunge ili watu waone kwamba unafunga. Nafikiri ni wakati wa benchi la ufundi la Simba kuweza kukaa naye, lakini pia naye mwenyewe aweze kutambua kwamba hizi ni timu kubwa, Simba, Yanga, hizi ni timu kubwa ambazo wakati wote wao wanataka mazuri tu, wanataka mafanikio tu ndio watakuelewa. Kwa hiyo mashabiki wa hizi timu hawana muda wa kusubiri, mashabiki wa hizi timu hawana muda mwingine zaidi kutaka matokeo, na watu ambao siku zote wanataka matokeo chanya. Kwa hiyo yeye lazima hiyo pressure aweze kuibeba na aweze kuongeza jitihada ili pengine aweze kuwanyamazisha kwa vitendo, lakini kwa utaratibu ambao utakuwa unaendana na misingi au na mifumo ya timu ambayo anakuwa amepewa. Lakini akianza kupaniki, akianza kuingia kwenye mitego, maana yake badala ya kupatia ataendelea kupotea na baadaye atajikuta anapoteza kile ambacho alikuwa nacho kwa kipindi hiki.
Kwa Simba hii namna ambavyo ina struggle hivi, tuiweke kwenye race za champion?
Yes, of course ukisema ina struggle ndio mpira. Hizi ni mbio za ubingwa. Kwenye ubingwa hizi ni mbio ndefu. Kuna wakati utapata matokeo haukucheza vizuri. Utakuwa ni shahidi mechi ya juzi Yanga na Kagera Sugar, utakuwa ni shahidi mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini Lakini ukiwa unawania ubingwa, haijalishi upo kwenye maji, upo kwenye vumbi, lazima upate matokeo. Kwa hiyo kuna wakati unataka alama tatu. Na ukiangalia Simba wana struggle kupata matokeo, tofauti yao na Yanga kama watakuwa wameenda sawa kwa michezo, maana yake ni alama tano, alama tano tupo kwenye mzunguko 11, 12, bado hata mzunguko kwanza hujaisha, kuna mechi karibia 10 na kitu zimebakia, why not? Kwa hiyo nafikiri bado wana uwezo wa kuweza kuwania ubingwa, Azam ana uwezo huo na timu nyingine. Kwa hiyo bado ni mapema sana kuweza kujua kwa pengine Simba uweze kumtoa kwenye mbio za ubingwa. Bado anapambana na bado anashinda kwenye mechi ngumu na mechi muhimu pia.